Ya Maka, lakini wao wanaelekea huku, wanasema huku ndiyo kibla ya Suleimani, ndiyo kibla sahihi ya kufuatwa, kwa sababu ndiko ambako Mtume Suleiman upande huu ndiko alikoujenga ule msikiti ukiwa unajengwa na majini mpaka alipokuwa amefariki. Sasa ukienda pale utawakuta Mayahudi wako pale. Masjid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ule msikiti upo mpaka kesho, upo, haujavunjwa, haujavunjwa, haujavunjwa. Mara ya mwisho kabla ya kutokea vita ya Gaza nilikuwepo pale, na unatembea kutoka Masjid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama kutoka pale roundabout ya Msimbazi mpaka hapa Masjid Qiblatain, ndipo unapokuja kukuta pale ambapo Mtume alipomfunga Buraq katika safari ya Miraji. Hizi sehemu zote ndugu zangu zipo, mimi nimekwenda. Sawa, mimi nimekwenda na nimefika mara mbili nimekwenda. Haya, hiyo ni fadhila ya kwanza kuonyesha siku ya Ijumaa ina fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa aya ya 9 anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, ambao ni sisi ummati Muhammad. Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, mtakaposikia adhana siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah. Acheni shughuli zenu, nendeni mkasali Ijumaa. Toka ofisini kwako, toka kiwandani kwako, toka dukani kwako, toka nyumbani kwako, toka chuoni kwako, toka shuleni kwako, toka ofisini kwako, toka wizarani kwako, toka kwenye kambi yako ya jeshi, toka hospitali yako daktari, kama una shift ya dharura kwa mgonjwa, ila dhikrillah, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, kusali. Wadharul bai'a, acheni kuuza, acheni shughuli zote. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu nyinyi ikiwa mnajua kwamba hiyo itakuwa kheri kwenu. Hiyo ni Sura Jumaa aya 9. Tunapata fundisho kwamba siku ya Ijumaa ni lazima tuache shughuli zetu zote, tusiweke vikao. Baadhi ya ofisi, makampuni ya watu binafsi kwa makusudi na serikalini wanaweka vikao siku ya Ijumaa. Wakati wa Ijumaa mnafanya makosa, na kuambieni acheni tabia hiyo, mtakufa. Ofisi zenu mtakufa, mtastafu, watakuja wengine. Muislamu aende akasali na aende akasali. Wekeni vikao Jumapili, Jumatatu, sio lazima Ijumaa. Why Ijumaa? Kwa nini Ijumaa? Nazungumza namna hii kwa experience. Mimi ni Mtanzania na maingiliano na Watanzania nayaona mengine mnayaona, nayashuhudia. Acheni kufanya vikao siku ya Ijumaa, mnapata dhambi mabosi nyinyi. Sio nyinyi, sio mabosi nyinyi, ni maboksi, ni maboksi ya biskuti nyinyi. Ipo siku mtatafunwa tu na malakul maut, mtaondoka na suti, mtapigiwa saluti, mtakufilia mbali. Muache Muislamu akasali Ijumaa. Acheni jeuri hiyo, acheni jeuri hiyo. Lakini nitoe pongezi, kuna baadhi ya shule za serikali, shule za serikali za msingi na O level na A level, shule za serikali, maheadmaster si Waislamu kabisa, wala sio shule za Kiislamu, lakini natoa pongezi kwamba wallahi siku ya Ijumaa wanaonekana watoto wapo katika misikiti maeneo yale. Sasa je, kama hawa si Waislamu wanafanya hivi, je, wengine tufanye nini? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hiyo ni siku ya Ijumaa. Tunakwenda katika hadithi Sunan Abi Daud, hadithi 1067, anaisimulia Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin, Ijumaa ni ibada, ni ibada, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Wale ambao mnakwenda kushuhudia mipira ya ligi kuanzia saa 4 asubuhi mpo mpaka saa 12, Waislamu mnapata dhambi. Acheni tabia hiyo, moto unawasubiri, mnapitwa na swala za faradhi.
Because unaiangalia Simba na Yanga. Tabia mbaya hii, tabia itawagharimu kaburini. Hamiamini haya, subirini mfe. Hamiamini haya, subirini mfe. Na hamiamini haya, subirini mfe. Wallahi mtajuta na kurudi, hutorudi tena duniani, hutorudi duniani. Yaani mtu yupo kwenye ligi, wapo kwenye mikutano, wapo kwenye kitchen party, sio wapo kwenye nini, siku ya Ijumaa swala inawapita. Hapana. Hiyo ni hadithi ya kwanza baada ya aya hiyo. Hadithi inayofuatia katika Sahihu Muslim, hadithi ya 865, anaisimulia Abu Huraira na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma annahuma sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, masahaba wawili walimsikia Mtume ala a'wadi mimbari, akiwa amepanda kwenye ngazi za mimbari yake, anasema hivi: la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumuati, mwishoni mwa dunia, alama za kiyama, itafikia watu wataacha kusali Ijumaa, watu wataacha. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hazungumzi kwa matashi yake, ni wahyi ameletewa na Mwenyezi Mungu. Na kweli Ijumaa hatuswali sasa hivi. Mtume akasema au la yahtimanna Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu atapiga muhuri katika nyoyo zao kwamba itakuwa ni mijitu ipo tu duniani kama mitoitoi inaendelea maisha yao. Thumma la yakununna minal ghafilin, kisha watakuwa katika watu walioghafilika. Rawahu Abu Daud, rawahu Muslim. Ndugu zangu katika iman, hapa tunapata fundisho kwamba twende tukasali Ijumaa. Hilo ni jambo ambalo nimefanya makusudi kuweza kuwakumbusha. Haya ndugu zangu, kesho ni Ijumaa na nimefanya makusudi. Kesho ni Ijumaa, tunatakiwa kufanya nini? Sikilizeni Waislamu wenzangu wanaonifuatilia kupitia Rubeya TV na Munira TV, nadhani wako online. Wanasema wanachuoni, liyaumil jumuati adabun wa salatun adabu wa salatuha adabun masnuna, siku ya Ijumaa na sala yake ya Ijumaa ina adabu zake na sunna zake. Haya, tusikilize. Yambaghi alihtimamu biha, inatakiwa tuzipe kipaumbele. Ya kwanza, alghuslu, ni sunna siku ya Ijumaa kuoga. Wanaume wenzangu, ni sunna siku ya Ijumaa kuoga. Kina mama, ni sunna siku ya Ijumaa kuoga. Lau kama katika watu duniani wanaongoza kwa uvivu wa kuoga ni sisi wanaume. Wanaume kwa wiki inawezekana ukamkuta kwa wiki anaoga mara mbili tu. Kwa hiyo ni sunna kuoga. Kwa hiyo ni sunna kuoga, usije kwamba anaoga anakuwa kama mzungu. Hapana, mnajua kwamba wazungu hawaogi. Ni sunna kuoga. Ushahidi wa hayo kwamba ni sunna siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaa ahadukum ila aljum'a falyaghtasil, mmoja wenu atakapokuja Ijumaa kwenda kutaka kusali Ijumaa aoge kuanzia asubuhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Tuoge kesho. Ukioga alfajiri umeoga siku ya Ijumaa. Ukioga saa 2 asubuhi umeoga siku ya Ijumaa. Lakini kuoga siku ya Ijumaa sio wajibu, sio wajibu, ni sunna. Hadithi katika Sunan Tirmidhi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa yawma aljum'ati fabiha wa ni'ma, atakaye tawadha siku ya Ijumaa lakini hakuoga, fabiha wa ni'ma, fabisunna amil, atakuwa amepata sunna. Wa man ightasala, lakini atakayeoga na akatawadha kwenda kusali, falghuslu afdalu, kuoga kuna fadhila kubwa sana. Kwa ina maana huyu mtu atakuwa amepata fadhila mbili. Kwanza amepata sunna ya kuoga na amepata fadhila ya nini? Ya kutawadha kwenda msikitini. Sunna ya pili jamani, kesho Ijumaa, tandhiful jasadi, ni sunna tusafishe miili yetu.
miili yetu, minal awsakhi, kutokana na uchafu, warawaihul kariha, na harufu mbaya. Vitunguu saumu, wauza nyama, wauza pweza, wauza sijui vitu gani, kama unauza mwengo, sawa, vitunguu saumu, vitunguu maji, sawa, hakikisha umejisafisha. Waliddihani, ni sunna tujipakae manukatu, tujipakae mafuta, watatayub, na kujitia manukatu. Siku ya Ijumaa kesho ni sunna. Kwa nini? Wakasema wanachuoni, wadhalika lialla yataadha bihi ahadun minan nas, kuondoa harufu mbaya mwilini ili asije akawakera watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akala thuman au basala, sikilizeni jamani, atakaye kula kitunguu swaumu au kitunguu maji, fala yaqrabanna masajidana, asisogee msikitini kwetu. Umekula kitunguu swaumu ni halali, kitunguu maji ni halali kwenye kachumbari huko, lakini harufu yake usisogee msikitini. Sababu ni nini? Fa innal malaikata, hakika malaika wanaokuwepo pale msikitini, yataadha mimma yataadha minhu banu adam, wanakereka kama wanavyokereka wanadamu. Kwa hiyo kama umekula umekunywa mwengo, wangisi, pweza, maharage, kunde, kunde za kupakaa, ugoro, umevuta sigara. Katika watu ambao wanaonuka sana ni wavuta sigara. Wavuta sigara mnakera mpaka hata nzi hawezi kutoa katika mwili wa mvuta sigara, sababu anadhurika. Wapiga fegi mnatukera. Sasa kama kitunguu saumu na kitunguu maji ni chakula, ni halali, je, fegi? Acheni. Kama umekula matobosha lazima ujisafishe. Ndugu zangu wa Mombasa wanasema matobosha. Kama umekula matobosha hakikisha kwamba umejisafisha vizuri. Huwezi kuyajua matobosha mpaka uende Mombasa ukaishi, alafu waulize wenyewe. Mimi nimekaa Mombasa miaka 9, alhamdulillah. Miaka 4 nasoma Kisauni pale Mwandoni, wakati wa Mzee Moi, wakati wa Mzee Moi 88, 89, 90 nasoma pale Kisauni, Mahadi Kisauni Alislam, na nilikuwa na darsa Masjidi Musa Mombasa Airport, msikiti kidogo pale, na nilikuwa na khutba pale katika msikiti unaitwa msikiti Masjid Stima sijui pale. Wakati ule ule msikiti sijui walibishana, naona ulisharekebishwa hivi sasa. Walibishana wakati ile mimi nahutubu, msikiti umeelekea kibla huko, lakini khatibu ukihutubu unasimama kuelekea huko. Kwa hiyo wakati wa kusali watu wanaelekea huko, lakini khatibu ukisimama waumini mnawaelekea namna hii. Naona walikuja wakaelewana, nadhani msikiti wameurekebisha. Nilikuwa na khutba pale, nilikuwa na khutba pale. Sasa tunatakiwa tujisafishe. Sasa kwa mfano, chukua nyinyi watu wa Kariakoo, watu wa Kariakoo, soko kuu Kariakoo, mnakuwa na vitu vingi mnauza. Ukienda Mombasa pale Marikiti, ukienda Marikiti pale, ukienda Bondeni pale, sawa, ukienda Majengo kule, ama unakwenda hapa Temeke, unakwenda Ilala, unakwenda Magomeni, unakwenda Mwananyamala. Watu wa sokoni, hakikisheni mnakuwa na harufu nzuri mtakapokuja msikitini. Na ndio maana watu wanaotoka masokoni wakiingia msikitini kwenye kutawadha, wakikanyaga chini kwenye tiles, utakuta tiles zimekuwa nyeusi, maanake miguu yote ya sokoni iko pale. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya usafi wa namna hii. Salman al-Farisi, hadithi katika Sahih Bukhari, hadithi ya 843, anaisimulia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Mtume anasema, sikilizeni Waislamu, la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'a, ikiwa Muislamu ataoga siku ya Ijumaa, wayatatahharu mastataa min tuhrin, na akajitaharisha kiasi alivyojitaharisha, wayadahinu min duhnihi, na akajipakaa mafuta yake mwilini, au yamassu min tibi baiti, Akajipakaa manukato ya nyumbani kwake, akajipakaa manukato siku ya Ijumaa. Fala thumma yakhruj, kisha akatoka nyumbani. Fala yufarriqu baina ithnaini, akawa hatenganishi kati ya watu wawili. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali kiasi alichoandikiwa. Thumma yunsit, kisha akakaa kimya. Idha takallama alimamu, imamu atakapokuwa anahutubu, illa ghufira lahu, huyu anafutiwa madhambi ma kati ya Ijumaa ile wa baina aljum'ati al-ukhra, na Ijumaa nyingine. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya 843. Sikilizeni vizuri Waislamu, ina maana wewe siku ya Ijumaa umeoga, kisha ukajipakaa manukato nyumbani, kisha ukatoka. Ulipotoka ukafika msikitini. Ulipofika msikitini ukawakuta kwa mfano watu wamekaa wawili, kuna watu wengine wakikuta wamekaa hapa, anambia kaeni vizuri, kaeni vizuri nipite, kaeni vizuri nipite. Yaani wewe unataka ukaswalie kule hata kama huku kuna nafasi. Sasa huyu bana ameoga, amejipaka manukato, amejisafisha vizuri, kisha akafika pale msikitini akawa ameswalia pale pale alipopata nafasi, hakumwambia mtu sogea. Kisha akakaa kimya wakati khatibu anahutubu, anafutiwa Ijumaa wiki ile na wiki ijayo. Lakini sasa hivi ndugu zangu, khatibu anatoa khutba, unamkuta mtu anasema alo alo alo, sawa sawa, nipo msikitini, nipo msikitini. Na mwingine khutba inaendelea, anatoka msikitini kwenda kujibu simu pale. Swali ni kweli si kweli? Tunafanya tuyafanya? Ina maana huyu akifanya namna hii hajafutiwa madhambi, ile ofa ya siku ile imempita. Na siku hizi tuna mambo mengi, yaani mtu khatibu anaendelea pale, kuna mtu anaongea na simu, mtu ana chat. Thumma yunsit, kisha akakaa kimya. Idha takallama al-imamu, bimaana idha khataba, idha khataba. Kwa hili Waislamu wengi tumepotea. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, itakapokuwa tayari, ni vizuri simu zetu tuziweke katika silent, katika silent. Waarabu wanasema summit, tuweke katika summit au tayran, flight mode. Sunna katika sunna nyingine siku ya Ijumaa ya tatu, lubsu ahsanu thiyab, ni sunna kuvaa nguo nzuri. Nguo nzuri maana yake ni nguo ambayo ina stara ya mwili wako, kustiri viungo vyako ambavyo ni haramu kuonekana, au kuvaa nguo ambayo haina mambo ya ajabu. Juzi nimeswali msikiti mmoja Kariakoo, kuna mtu amevaa t-shirt ina picha huku nyuma Copacabana, na chini kuna matangazo ya pombe Copacabana. Si mnafahamu ile picha ya Copacabana? Kuna dada mmoja amekaa hivi, wamepeana migongo namna hii, si mnazifahamu zile picha? Na chini kuna matangazo ya pombe chupa mbili chini ya ile picha. Waislamu wenzangu, na leo nimeswali alfajiri msikiti mmoja Magomeni, mtu ana shati limejaa picha za watu. Hivi Waislamu, kwa nini tumekuwa namna hii? Mpaka siku moja pale Sheikh Jongo, Allahu yahfadhu, Allah ampe afya njema, ampe umri mrefu, alifanya jambo zuri sana. Aliingia mtu mmoja tumeswali naye adhuhuri, ilikuwa adhuhuri maghrib, sio ilikuwa adhuhuri maghrib, lakini nimeswali siku ile pale, mtu amevaa t-shirt ina msalaba hapa, ni jezi ya Brazil, taifa la Brazil, nadhani wao ndio nembo yao ya taifa, ina msalaba. Akamwambia hii t-shirt haifai kuswali nayo, ivue. Sasa Waislamu, kwa nini mmekuwa matangazo? Lafitatu tijara, mmekuwa mabango ya matangazo. Ni hatari Waislamu, hebu tujaribu kuepuka na maandishi mengine mnavaa hamyajui maana yake. Picha mnaingia na makatuni, nguo ambazo hazina adabu, sio sahihi kuswali nazo, na Muislamu hutaki kuzivaa. Pale Kurasini, pale Kurasini, Wizara ya Mambo ya Ndani, Migration, kabla hawajahamia Kurasini, walipokuwa hapa mjini karibu na posta hapa, nimepata kushuhudia macho yangu mara mbili katika mambo ya kwenda kushughulikia pasipoti mahujaji.
Zimewekwa picha pale kwamba nguo hii, nguo hii, nguo hii uruhusiwi kuingia nayo humo ndani, na kweli walikuwa wanazuiliwa. Na pale Kurasini nimeshuhudia siku moja, namsubiri mtu yupo ndani, baada ya kumwelekeza mimi nipo pale kwenye frame, nimekaa nje pale, anashuka dada mmoja amevaa nguo, ile nguo aliyokuwa amevaa sio sahihi, anashuka kufika pale, akaambiwa arudi, arudi, akarudishwa. Sasa kule tunakuwa heshima, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu. Simu zetu jamani, misikitini zinaita sana. Mbona kwenye ofisi tunapofika polisi au mahakamani tunafunga simu? Manake mahakamani simu ikiita utajua watakachokufanya, lakini nyumba za Mwenyezi Mungu na simu zetu nyingine zina miziki, zina miziki. Siku moja msikiti mmoja maghrib, simu inaita wimbo wa taarabu, muogo wa jang'ombe, muogo wa jang'ombe, wimbo wa taarabu ndani ya swala. Waislamu, hivi kwa nini polisi tunaogopa na wakati polisi watakufa na hatumuogopi Mwenyezi Mungu ambaye asiyekufa? Kwa nini jamani? Mtu anasema bana, nimevurugwa. Ni kweli tunavurugwa kwa mambo mengi, unaweza ukavurugwa kwa mambo mengi, ni kweli, sio wewe tu, hata na mimi navurugwa. Lakini inapofika unajua kwamba hapa nitapigwa tight, unashtuka kidogo. Mbona msikitini jamani? Wallahi tunafanya mambo ya ajabu sana, nayafanya mambo ya ajabu sana. Juzi nimekuta msikiti mmoja salat tarawih, na kwenda washroom, namkuta mtu anajisaidia wima, amefungua mlango kipande hivi, alafu amesimama anakojoa wima, mtu mzima kama mimi. Na mimi ninamjua yule haswalii kiti, anaswali amesimama, anakaa tahiyatu vizuri, amefungua tu hapa kidogo, ametoa pipe ile ya USB ameachia namna hii. Hivi Waislamu, mbona tunakuwa hivi? Sasa ina maana huyu mtu ukitoka pale, kama hujamuona, ukiingia wewe ukitawadha yale maji si najisi. Sasa unamfanya Muislamu mwenzako anatawadha maji ya najisi, utakwenda kueleza nini kwa Mwenyezi Mungu? Yeye swala yake itasihi kwa sababu hakujua maskini, lakini wewe kibano unacho. Haya huyaamini, subiri ufe mwanangu, utakwenda kuchekicha huko. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna ambazo tumefundishwa, hizi nguo nzuri, Waislamu wanaume wenzangu, mnaswali viuno wazi, mnaswali viuno wazi, mnaswali viuno wazi, mnalegeza nguo, mmekuwa wajukuu wa Pididi nyinyi, nyie mapididi, wajukuu wa Pididi, mnalegeza nguo, viuno viuno. Nasema namna hii kwa sababu naona viuno na wengine viuno vyenu vyeupe vinang'aa. Wewe mwanaume mwenzangu unanyosha kiuno, alafu kimeiva vizuri kama tikiti, alafu jumlisha kuna boxer Falcon, King Lion. Boxer ina muda haijafuliwa, unaona kabisa kwamba hii boxer ni chafu, haijafuliwa. Na wanaume wengine mnavaa boxer za vitambaa vya madera.